Bwana, katika mwezi mpya tunatamka baraka za mwezi huu. Huu ni mwezi tunaelekea kwenye Pasaka, mwezi wa maandalio, mwezi wa majilio. Bwana, utawajia watu wako na kuwatendea mema kwa jina la Yesu. Ninambariki kila mmoja ndani ya kanisa, tunambariki kila mmoja katika ushirika, tunambariki kila mmoja mahali alipo, hata wale Bwana tusikia kupitia mvua za baraka kwa njia ya YouTube. Bwana, sema nao kwa jina la Yesu tumeomba. Sema amina wakati unakaa. Bwana asifiwe. Baba, pia nizungumze na wale ambao mnatufuatilia kwa njia ya YouTube. Wengi mmekuwa mkitufuatilia lakini mmesahau kuhakikisha kwamba una subscribe. Lengo la kusubscribe, tukiweka tu ujumbe pale unaupata. Bwana asifiwe. Nataka nizungumze kwa kifupi mwanzo wa ukombozi kuelekea Pasaka. Ingawa ni kweli tendo la ukombozi limeshafanyika, lakini wakati wote hatuna budi kujua kila majira haya yanapowadia ya Pasaka, mbinguni Baba Mungu wa mbinguni huwa anamwangalia Yesu mara mbili mbili, kwa sababu Yesu anasubiri pongezi ya mwisho kwa kazi kubwa aliyofanya msalabani, na ile pongezi ya mwisho atapewa baada ya unyakuo wa kanisa. Kwa hiyo kanisa lote, wale waliolala katika Kristo na sisi tulio hai, tutakapoungana pamoja, ndipo sasa pongezi kwa Kristo itakuwa kubwa kwa kazi aliyofanya msalabani. Sio kwamba hajapongezwa, amepongezwa, lakini ipo ile ya mwisho kwamba hii, hawa umati wote wanaoonekana mbinguni, huu umati wote waliofufuliwa, umati wote walionyakuliwa, ni ile kazi yako ulifanya msalabani. Kwa hiyo kunapokuwa kipindi kama hichi, kule mbinguni kuna kuachiliwa nguvu isiyokuwa ya kawaida duniani, kwa sababu mbingu zinajua, malaika wanajua, katika nyakati kama hizi Yesu ndo alianza kupitia yale mateso. Yesu alianza kupitia ile michakato ya kufika Calvary na hatimaye kifo, kuzikwa na siku ya tatu kufufuka. Kwa hiyo na sisi tunapokuwa kwenye kipindi kama hichi, ni lazima tuwe na shauku sana ya kuona Mungu anafanya kitu, kwa sababu nguvu ya Pasaka sio tu ile kuitaja Pasaka, lakini Pasaka ni ile alama ya ukombozi inayoashiria nguvu ya ufufuo. Kwa hiyo ndio maana katika Warumi sura ya 8 mstari wa 11 anasema yeye aliyemfufua Kristo katika wafu ataifufua na miili yenu. Hiko ndio kielelezo. Kwa hiyo kipindi hiki, mwezi huu kuelekea Pasaka, ndio maana kuna makanisa wana Kwaresima. Tunapoelekea kwenye Pasaka, nguvu ya ufufuo duniani inaongezeka. Na mashetani hawakipendi hiki kipindi, kwa sababu wanajua ndio kipindi ambacho Wakristo watazungumza mengi sana kuhusu ufufuo wa Yesu, wakati ambapo yeye shetani alifanya kila kinachowezekana kutaka kuzuia tukio la kufufuka kwa Yesu. Na ndio maana hata kuna watu wanajaribu kupotosha, wanasema unajua Yesu hakufa, Yesu hakufufuka, si Yesu nini. Lengo la shetani ni kwamba tusizungumze habari hizo. Lakini nataka nikwambie, atake asitake, tutasema. Nasema tutasema ya kwamba katika nyakati kama hizi kuna mtu alimwaga damu, na anasema pasipo hiyo damu hakuna ondoleo, na anasema nionapo damu sitaua. Anasema I will pass you over you. Sema amina. Kama kuna damu ya Yesu kwenye maisha yako, hakuna mchawi atakayekuloga. Nasema hakuna mchawi atakayekuloga. Kama kuna damu ya Yesu kwako, kwa wanao, Biblia inasema malaika wa mauti, malaika wa uharibifu, wachawi, watu waovu, mapepo hayatakugusa maisha yako forever. Sema amina. Wakamshinda Ibilisi kwa damu ya mwana kondoo. Kwa nini tumemshinda? Kwa sababu Yesu alishinda pale Kalvari. Yesu akasema imekwisha. Na sisi tunatembea katika huo ushindi, na tunataka kusudi lile la Mungu la kumwaga Yesu damu msalabani litimie maishani mwako kwa jina la Yesu. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 3, wa 13 na wa 14. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14. Biblia inasema mstari wa 13, naye Alituokoa katika nguvu za giza. Mwambie jirani yako ni wakati wa kukombolewa. Mwambie ni wakati wa kukombolewa. Naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mwambie mtu fulani nahama. Mwambie nahama kwenye umaskini. Nahama kwenye roho ya umasikini. Nahama kwenye roho ya magonjwa. Nahama katika roho ya unyonge. Nahama katika roho za mapepo wabaya. Nahama katika roho za mizimu. Tunahama kwa jina la Yesu. Unajua usibaki mahali ambapo Yesu amekukuta. Hata humu ndani ya Kristo unatakiwa uame siku hadi siku. Unatoka utukufu hata utukufu. Unaenda heshima hata heshima. Unaenda nguvu hata nguvu. Unaenda upako hata upako. Sio tangu umeingia katika Kristo tunakuona unadhoofika tu. Badala ya kung'aa unafifia. Badala ya kupendeza kama Danieli aliishi kwenye Agano la Kale, unaonekana mnyonge. Nataka nitangaze asubuhi ya leo ya kwamba tunahama kwenye unyonge kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, ama kutoka katika unyonge. Mwambie mwingine, hama kutoka katika unyonge na udhaifu. Yesu amekuja kukuhamisha. Unajua mchungaji, mimi bwana nashindwa kwenda kulipa. Unajua hayo magorofa ya mjini bei mbaya, na kaa kwenye hivi vibanda banda vya huku kwa bara na sehemu zingine, kwa sababu unajua mchungaji, kodi kubwa. Hama kwa jina la Yesu. Hawa wanaolipa 500,000 kwa mwezi wamempa nini Mungu? Hawa wanakaa nyumba wanalipa $1, $1,000 kwa mwezi wamempa nini Mungu? Hautakaa nyumba za kinyonge kwa jina la Yesu. Nasema hautakaa nyumba za kinyonge kwa jina la Yesu. Mwambie jirani yako, toka kwenye vibanda. Unakaa sehemu hata huwezi kuamka alfajiri kwa sababu vibaka wamejaa kila sehemu. Unakaa sehemu inabidi ukiwa na simu uichimbie, kwa sababu usipoichimbia jamaa wanatembea nayo. Mwambie jirani yako hama. Mwambie mwingine hama. Biblia inasema amekuja kutuhamisha kutoka kwenye pressure za ukoo. Watu wenu wanakaa kwenye pressure na kwenye kisukari, waambie mimi nahama. Waambie nahama kwa jina la Yesu. Natoka kwenye kisukari kwa jina la Yesu. Natoka kwenye vidonda vya tumbo kwa jina la Yesu. Natoka kwenye umasikini kwa jina la Yesu. Natoka kwenye mapepo kwa jina la Yesu. Natoka kwenye unyonge kwa jina la Yesu. Natoka kwenye ujinga kwa jina la Yesu. Sema natoka. Tunatoka. Hatuwezi kukaa huko tunaonewa na shetani siku zote. Tunashikiliwa na ibilisi kwa magonjwa ambayo Yesu anaweza kuyaponya. Tunashikwa na shetani kwa vitu ambavyo Yesu alishavimaliza Calvary. Yesu akasema mwenyewe, akasema imekwisha. Paulo anasema amekuja kutuhamisha. Mwambie jirani yako, mwenzangu nahama. Mwambie mwenyewe nahama babu. Uniangalie hivyo hivyo. Mwambie nahama kwenye madaladala. Nitaanza kutembea na gari yangu. Mwambie nahama kwenye bodaboda. Utaniona na lenji yangu. Mwambie nahama kwa jina la Yesu. Mwambie mwingine nahama, nahama, nahama. Mwambie Pasaka hii utaona nikihama. Mwambie nahama kwenye roho ya udhaifu, naingia katika roho ya uhodari. Nahama katika roho ya kutokuomba, naingia katika roho ya maombi. Nahama katika roho ya kutokutoa, naingia katika roho ya watoaji. Nahama katika roho ya unyonge, naingia katika roho iliyo hodari. Yoshua akaambiwa uwe hodari kwa sababu umekuwa dhaifu muda mrefu. Unajua Yoshua na Caleb, Caleb alikuwa na ujasiri kuliko Yoshua. Ndio maana alikuwa analazimika kuambiwa mara kwa mara, nisikilize, ukimwona mtoto wako kila wakati anaogopa ogopa, mwambie kila wakati usiogope. Kila wakati mwambie usiogope. Kila wakati mwambie usiogope, mpaka atazoea kutokuogopa kwa jina la Yesu. Wewe unamkuta mtu mzima anaogopa kulala ndani peke yake. Akiangalia nyumba anaona vivuli, kumbe kivuli chake. Nataka nikwambie hautaogopa kwa jina la Yesu. Hama kwenye roho ya woga, sema amina. Biblia inasema Mungu hakutupa roho ya woga. Mungu ametupa roho ya imani na upendo na ujasiri na moyo wa kiasi. Sema amina. Nasema kutoka leo 17 lazima kieleweke. Lazima kieleweke. Tunahama katika jina la Yesu. Tunakwenda kwenye baraka zetu. Tunakwenda kwenye ushindi wetu. Tunakwenda kwenye mafanikio yetu. Tunakwenda kwa jina la Yesu. Sema amina. Biblia Nasema utaucheka umasikini wako, utaucheka roho ya udhaifu. Nataka nimwambie mtumishi wa Bwana, utacheka pale ambapo unasema hakuna sakafu, unakwenda kuweka tiles kwa jina la Yesu. Wala sio sakafu, ni tiles. Sema amina. Nasema tiles, sema amina. Nasema tiles, sema amina. Yaani mtembelea dada yetu hapa, ana saluni yake, nikawaambia watu ndoka nao, nikamwambia pale anaweka tiles. Unaweka nini? Tiles. Hamna kuweka vikapeti mara panya kala. Weka tiles, panya wapiti. Sema amina. Sema amina, sema amina, sema amina. Tunahama kwa jina la Yesu. Tunahama kwa jina la Yesu. Iambie roho ya magonjwa achana na mimi. Roho ya udhaifu achana na mimi. Nimehama huko. Sipo huko. Yesu alikuja kwa ajili yangu na amenihamisha. Sema amina. Biblia inasema mstari wa 14, ambaye katika yeye tuna nini? Tuna ukombozi. Utakombolewa. Nasema utakombolewa. Magonjwa yote yasiyoeleweka eleweka yanatafuta njia ya kwenda. Udhaifu wote usiojulikana unatafuta njia ya kwenda. Shida zote ambazo zimekaa, huu ni wakati wa ukombozi katika kila eneo. Sio ukombozi tu wa kutapika tapika matapishi. Ukombozi kamili, sema amina. Ukombozi wa kweli, sema amina. Ukombozi wa Kikristo, sema amina. Utakuwa jasiri kama simba, maana wenye haki wana ujasiri kuliko simba, bali wenye dhambi, Biblia inasema kabla hawajafuatiwa wanakimbia. Tutawakimbiza majeshi ya wageni. Pasaka hii lazima kieleweke. Nasema lazima. Lazima kufanya nini? Lazima kufanya nini? Kwa sababu tuna ukombozi, tuna masamaha ya dhambi. Hautakaa tena kwenye ulevi. Unahama kutoka katika ulevi mpaka katika nuru, sema amina. Unahama katika giza mpaka katika nuru, sema amina. Unahama katika roho za uasherati, unafanya uasherati afu unatubutubu mwenyewe kwa siri, Baba nisamehe, Baba nisamehe. Kuanzia leo unakwenda kuhama kwa jina la Yesu. Unasema nahama moja kwa moja complete kutoka katika roho za uasherati. Sio kama unateswa teswa, jamani, wokovu napenda, kanisa napenda, lakini na mambo yamenishika. Yaani ndio dhambi na mzigo kwa pesa. Hama. Mwambie jirani yako hama kwa jina la Yesu. Hama kwa jina la Yesu. Hama kwa jina la Yesu. Unajua Yesu alipokuja akamwambia mtu mmoja anaitwa Zakayo, akamwambia nimekuja kutafuta kilichopotea. Umekaa mahali ambapo sio sahihi, nenda mahali ambapo sahihi. Sema amina. Umekaa katika maisha ambayo sio yako, nenda kwenye maisha yaliyo yako. Sema amina. Yesu alisema maneno katika Luka sura ya 19 mstari ule wa 10. Sema amina. Katika kupokea baraka mwaka huu, pokea baraka mwaka huu ndani ya kipindi hiki cha Easter, jambo la kwanza shauku. Jambo la kwanza shauku. Katika Mathayo sura ya 26 mstari wa 45. Mathayo 26 samahani. Mathayo 26. Mathayo 26 mstari wa 17. Mathayo 26:17. Wanafunzi wa Yesu ndio walikuwa na shauku ya Pasaka, sio Yesu. Yesu yeye mwenyewe ndio Pasaka. Umeelewa? Mwambie jirani yako, usisubiri kuhamasishwa kwa ajili ya Pasaka, hamasika mwenyewe. Moja, kuna watu wanataka paka wahamasishe, watie chumvi kidogo, watie na ndimu ndio aseme, hey, Pasaka inakuja, Pasaka inakuja. Wanafunzi wa Yesu hawakusubiri Yesu awaambie andaeni Pasaka. Wao ndio walimwambia Yesu tuiandae wapi Pasaka? Kwa sababu walijua ndani ya Pasaka kuna baraka, ndani ya Pasaka kuna ukombozi, ndani ya Pasaka kuna ushindi. Hawakungoja Yesu ataje Pasaka inafanyika wapi. Wao ndio walitaka Pasaka ifanyike. Sema amina. Mwambie jirani yako naitaka Pasaka. Mwambie mwingine naitaka Pasaka. Hiyo nimekuambia Mathayo sura ya 26 mstari wa 17. Lakini pia ukisoma katika kitabu kile cha Marko sura ya 14 na Injili ya Luka kule na sehemu zingine, anaonyesha kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa wa kwanza kuwa na shauku ya kutaka Pasaka. Jambo la pili, fanya maandalizi kwa ajili ya Pasaka. Fanya maandalizi, omba, funga, andaa sadaka, sacrifice. Fanya maandalizi kwamba Bwana, Pasaka hii ya mwaka hii haipiti mpaka umenibariki, na hii ndio sadaka yangu, na haya ndio maombi yangu, na hii ndio sala yangu. Kutoka Pasaka hii mpaka Pasaka ijayo, nataka muujiza fulani, nataka muujiza fulani. Atafanya kwa jina la Yesu. Nasema atafanya kwa jina la Yesu. Fanya maandalizi kwa ajili ya Pasaka. Jambo la tatu, ombea upako, utisho, mamlaka kwa Ajili ya Pasaka. Tenga muda kuombea programu ya Pasaka. Mwambie Bwana, mpe mafunuo mtumishi wako, aje na ujumbe unayonihusu, aje na mafunuo yanayonihusu. Ombea kwa ajili ya Pasaka. Sema amina. Sema amina. Wangapi wataomba? Wangapi wataomba? Wangapi watafanya maandalizi? Naomba kwa leo niishie hapo. Simama uombe na kuona shauku yako, unajiandaa kuendelea kunisikiliza. Imekutosha. Sema amina. Mwambie jirani yako mambo matatu nimesikia. Moja, shauku. Mbili, maandalizi. Tatu, maombi. Lakini kubwa zaidi, tunahama. Nasema tunafanya nini? Tunafanya nini? Tunahama kutoka katika vile vitu vilivyoshika. Na nataka uombe, umwambie Mungu, mimi nahama. Na ujue kipi ambacho ungependa uhame. Unataka kuhama katika eneo gani? Bwana, nahama kwenye upweke. Imetosha kuwa mpweke. Lete niwe mama wa nyumba ya watoto wenye furaha. Si Biblia inasema hivyo? Biblia inasema ukawe mama wa nyumba ya watoto wenye furaha. Nimeona hapa kina dada baadhi yenu mnajua kusafisha nyumba vizuri. Hamtapaswa kuishi single. Lazima muwe na waume zenu kwa jina la Yesu. Nasema muwe na waume zenu kwa jina la Yesu. Unasema Jehova nahama, na unafanya ishara ya kuhama kurudi baba shetani, nimehama. Mimi ni mama mwenye watoto 6. Mimi ni mama mwenye watoto 7, watoto 4 katika familia mpya. Inua dua katika jina la Yesu. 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 Bwana amekuja kuhamisha, uhame kwa jina la Yesu. Uhame kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu ya Kristo inakuja, naye amekuja kutuhamisha kutoka nguvu za giza, kutoka nguvu za mapepo, kutoka nguvu za mashetani. Wewe hautakuwa mtu wa mapepo, wewe hautakuwa mtu wa mashetani, wewe hautakuwa mtu wa majini, wewe hautakuwa mtu wa kuzimu, maana sasa unahama kwa jina la Yesu. Nahamisha mapepo juu yako, nahamisha mashetani juu yako, nahamisha nguvu za giza juu yako, nazihamisha kwa jina la Yesu. Nahamisha roho inayokukandamiza usiku, roho ya majinamizi, roho za mapepo mabaya, roho za majini, nazihamisha juu yako, roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuonewa, ninaihamisha kwa jina la Yesu, ninaihamisha kwa jina la Yesu. Wewe sio mtu hapo, wewe sio mtu hapo, wewe ni mtu wa viwango vingine, wewe ni mtu wa viwango vingine, wewe ni mtu wa viwango vingine, ni mtu wa upako mpya, ni mtu wa nguvu mpya, ni mtu wa neema mpya, ni mtu wa utisho mpya, ni mtu wa mamlaka mpya. Unahama kwa jina la Yesu. Hautabaki katika degree, unakwenda kwenye masters. Hautabaki katika masters, unakwenda kwenye PhD, unakwenda kwenye profesa. Unahama. Umekaa katika huo mlima muda mrefu, umekaa katika magonjwa muda mrefu, katika jina la Yesu. Kama kuna vifungo vya kwenu, hama kwa jina la Yesu, hama kwa jina la Yesu. Hautaonekana kama mtu wa kule, watakuona kama mtu wa mbinguni, watakuona kama mtu wa pekee. Hama katika roho za visasi vya kwenu, hama katika roho ya uchungu, hama katika roho yoyote ile inayokushikashika, inayokushikashika, hama katika roho za Wakrete. Ondoka katika roho za Wakrete, ondoka katika roho za Wakrete. Mmeshikwa muda mrefu, mmekamatwa muda mrefu. Sasa ni wakati wa kuhama, sasa ni wakati wa kuhama, sasa ni wakati wa kuhama. Saa ya ukombozi, saa ya uzima, kwa jina la Yesu tumeomba. Sema amina. Sema Bwana Yesu, nimehama kutoka katika maroho yote yaliyokamata familia yetu. Nimehama kutoka katika roho zote za uzembe, ujinga. Nimehama kutoka katika roho ya udhaifu na magonjwa. Nimehama kutoka katika roho ya umasikini na ukata. Nimehama kutoka katika elimu ya chini naenda ya juu. Sasa naingia, sasa naingia katika baraka zangu na watu waliobarikiwa kama wana wa Yusufu, kama wana wa Isakari. Ninaingia sasa, ninaingia sasa kama wana wa Yuda katika nyanja za uongozi, nyanja za siasa, nyanja za professional. Naingia sasa, naingia sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kwenda kuketi na watu walioinuliwa na watu walio wa juu, maana imeandikwa, wewe umuinua mtu kutoka jaani, anza na mimi katika jina la Yesu. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Ninakubariki kwa jina la Yesu. Tunahama kutoka roho ya udhaifu, tunahama kutoka roho ya magonjwa, Tunahama kutoka roho ya upweke, tunahama kutoka roho ya kuonewa, tunahama kutoka roho ya kufinyiliwa, tunahama kutoka roho ya ukandamizwa, tunahama kutoka roho ya umasikini, tunahama kutoka roho ya unyonge, tunahama kutoka roho ya dhambi na dunia, tunahama. Asante Yesu, maana tumehama. Na kwa jina la Yesu, baraka hii ikujie, baraka hii ikupate. Umehamishwa na Kristo mwenyewe, sio kwenda mbinguni wakati huu, bali katika ufalme, bali katika mamlaka, bali katika neema, ili na wewe uweze kumiliki, ili na wewe uweze kutawala, umiliki ardhi yako, umiliki nyumba yako, umiliki gari yako, uwe na mke wako mwenyewe, uwe na mme wako mwenyewe, uwe na watoto wako mwenyewe. Au utajivunia watoto wengine. Bwana atakupa watoto wako katika jina la Yesu. Hawatakuja kwa maanguko ya dhambi, watakuja katika ndoa, watakuja katika haki, na Bwana akuhamishe kabisa kutoka kufuatiliwa na nguvu za giza. Pokea roho ya Isakari, pokea roho ya Isakari, pokea roho ya Isakari katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu